Mabingwa watetezi wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans wamefanya jaribio zito la kutaka kumchukua mshambuliaji mmoja Mkongomani, ikiwa ni mwendelezo wa msako wa kutafuta mashine nyingine ya mabao katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili hapa nchini Tanzania. Mabosi wa timu hiyo wametua kwa striker wa timu ya Bisha FC ya Saudi Arabia ambaye anajulikana kwa jina la Glody Kilangalanga, ambaye alijiunga na klabu hiyo msimu huu inayoshiriki ligi daraja la pili nchini humo, ambaye wanaamini anaweza kufaa. Striker huyo mwenye nguvu ya miguu na kujua kufunga bado ana mkataba na timu hiyo akitua kutoka katika klabu ya CS Sheba ya kule nchini Tunisia, ambapo Yanga inataka kufanya biashara moja kati ya mbili, ama kuuziwa au kupewa mchezaji huyo kwa mkopo. Mabingwa hao watetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara wanaamini kwamba Kilangalanga hajaanza kutumika kwa kasi ndani ya timu hiyo, nafasi ambayo Yanga inataka kuitumia baada ya kuonekana kukwama kuwanasa washambuliaji waliokuwa wakiwahitaji. Awali Young Africans ilikuwa inamuinda Sankara Karamoko ambaye anacheza katika klabu ya ASEC Mimosas. Imekuwa ni ngumu kuachiwa mchezaji huyo baada ya kuanza kuibuka viashiria vya dili nyingi za nje ya Ivory Coast. Bali na Sankara, pia Yanga ilikuwa imefikia patamu kumpata mshambuliaji Ranga Chivaviro wa Kaizer Chiefs, lakini kocha wa muda wa timu hiyo Calvin Johnson ameweka ngumu kutoa baraka za striker huyo kuondoka katika kikosi hicho. Na tunafahamu ya kuwa jaribio lingine kwa Young Africans lilikuwa ni kwa Simon Epigod Msuva ambaye mpaka sasa hajatoa jibu la uhakika kwa mabosi wa klabu hiyo, huku mshambuliaji huyo akiamini kuwa bado anaweza kupata dili zuri nje ya Tanzania baada ya fainali za mataifa ya Afrika AFCON 2023. Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Mwalimu Miguel Gamondi anadaiwa kubakiza kupokea watu wawili kwenye kikosi chake, wakiwa ni mshambuliaji wa kati na winga wa kulia ambaye ndiyo mahitaji yake kwa sasa. Kwa bwana, ndio hivyo, Young Africans wamemgeukia mshambuliaji ambaye anacheza katika klabu ya Bisha FC ya kule nchini Saudi Arabia, Glody Kilangalanga, wakitazamia kuweza kumpata aidha kwa mkopo au waweze kumnunua moja kwa moja, kwa sababu mchezaji huyo bado ana mkataba na timu hiyo. Hii ni Wolves Sports Media. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikuombe tu usiache kusubscribe. Tunazo pia kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook, unaweza ukatufollow huko kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo.